Afya bila kisukari na Madam Prisca. Madam Prisca kwa mara nyingine tena anakuja hapa na baadhi ya shuhuda ya watu ambao nimekuwa nikiwahudumia na wanapata matokeo mazuri. Tukianza na shuhuda ya kwanza, anaitwa Mr. James. Yeye anasema ya kwamba Madam Prisca, kwa kweli nashukuru sana, kwani kipindi naanza matibabu sukari yangu ilikuwa juu sana na mpaka sasa hivi leo nimepima sukari yangu ipo 6 kutoka 14. Nakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Wewe ambaye una changamoto ya kisukari usisite kunitafuta Madam Prisca, kwani hata huyu Mr. James alikuwa kama wewe ambaye alinitafuta akiwa na hali mbaya, mpaka sasa anaendelea vizuri. Bado tunaendelea hapa na huyu ni Joyce, anasema ya kwamba sukari yake ilikuwa 22 na sukari yake imesababishwa na msongo wa mawazo, kwani mafarakano kwenye familia yake ndivyo ilipompelekea kisukari, na nimekutana naye mtandaoni akiwa anasema ya kwamba yatanisaidia kweli matibabu yako. Mpaka sasa hapa anasema kwamba sukari yake inaendelea vizuri, lakini vile vile kichwa kimuumi, changamoto ya ganzi, fanga sehemu za asili na kichwa sasa hivi kiko vizuri tena, tofauti na zamani kipindi hajaanza kutumia matibabu yangu. Kwa kama changamoto ya kisukari usisite kunitafuta, kwani shuhuda ni nyingi na kila siku watu wanatendewa maajabu na matibabu ambayo nayatoa Madam Prisca. Karibu sana nawe naweza kukusaidia. Afya bila kisukari na Madam.